Habari, so ukitaka kujua shule yako inatoa combination gani, shule ambayo unaipenda au shule ambayo unataka kuichagua, iwe ni ya private au ni ya government, ya advance. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kujua hiyo shule ipo mkoa gani. Ukishajua hiyo shule ipo mkoa gani, uta moja kwa moja utaangalia jina la shule, na ukishajua jina la shule basi utaangalia ufaulu wake, nafasi kimkoa na nafasi kitaifa, hizi nafasi maybe kimkoa na nafasi kitaifa. Then utaangalia kama ni shule ya girls au ni boys, then kama ni ya private au ni ya government. Kwa kukurahisishia nimekuwekea data zote, ukiclick link iliyopo chini ya video utazikuta. Sasa nakupa maelekezo, iko hivi. Moja kwa moja data zenyewe ndo hizi ambazo zipo chini ya hapo ya video. Hizi ndo data za mikoa yote. Labda kama unataka shule kutoka Morogoro, tutakuja kwenye data za Morogoro, form 6 data, tutaingia moja kwa moja, utaona kuanzia shule ya kwanza mpaka shule ya 23. Shule zote zilizopo Morogoro zipo 23. Kwa hiyo utajua ni shule ya boys, ya government, sorry, ya government au ni nafasi kitaifa ilikuwa ya ngapi na nafasi kimkoa ilikuwa ya ngapi. Kwa hivyo ukishajua kwamba hii shule inaitwa Mzumbe na umeipenda ni ya boys na inakufaa, au ungependelea mixture na ni iwe ya private, au ungependelea ya girls na iwe ya government, ni wewe sasa ungependelea shule gani. Sasa tunaenda kuangalia combination ambazo zinatolewa kwenye hii shule. Je, zipo za kwako ambazo zinakufaa? Sasa ili kujua combination, kuna data zingine hapo hapo chini ya video nimeziandika combination ambazo ukishajua mkoa wako unaotaka, umeshachagua mkoa wako tayari, tumesema maybe Morogoro, ukasema umechagua shule ya Mzumbe. Kwa hivyo tuende sasa tuangalie hapa hapa Mzumbe, combination zinazotolewa kwenye shule ya Mzumbe ni zipi. Kwa hiyo moja kwa moja utakuta PDF kama hii. Ukisha download kwa kupitia link niliyoweka hapo chini ya video, utaenda uta download na utapata PDF kama hii. Hii PDF ukiifungua utakuta list ya shule zote Tanzania na combination as subjects. Haya ndo masomo ambayo yanatolewa kwenye hizi shule. Sasa combination inakuwaje? Combination wewe utakuja kuwa unaangalia masomo yanayotolewa kwenye hiyo shule. Kwa mfano hapa kuna physics, kuna chemistry, kuna biology. Possibly lazima kuwe na PCB, sio? Na kuna basic applied mathematics. Maana yake hapa hamna PCM, sio? Hakuna PCM, kuna PCB sana sana. Sasa twende hapa, maybe kuna history, geography na Kiswahili. Kwa hivyo kuna HGK, kuna HGL, HKL, kuna EGM, kuna CBG, kuna HGL. Kwa hivyo moja kwa moja ni kutokana na haya masomo utakuwa unaangalia hapa kwamba haya masomo yanayotolewa na combination ambazo zinaweza zikawepo. Lakini kikubwa ni kwamba kama unataka combination fulani utakuwa unaangalia haya masomo yaliyopo kwenye hiyo shule. Sasa tulikuwa tunaangalia Mzumbe, twende tuangalie Mzumbe. Mzumbe hii hapa. Mzumbe yenyewe ina history, geography, English, physics, chemistry, biology, basic applied mathematics na advanced mathematics. Cha kwanza kuna haya masomo hapa hayapo ndani ya kombi, haya general studies na basic applied mathematics, haya hayapo ndani ya kombi. Masomo yanayotengeneza kombi ni history, geography, English, physics, chemistry, biology na advanced mathematics. Kwa hivyo hapa moja kwa moja kuna PCM, PCM, alafu kuna PGM. Tuna PGM, ngoja tu highlight. Kuna PCM, kuna PCM na kuna PGM. Moja kwa moja kuna PGM na kuna PCM, kuna PCB. Sawa.
lakini kuna HGE, kuna HGL. Kwa hivyo utakuwa unaangalia hii shule labda ya Mzumbe nimeipenda, ina combination zote ambazo nazitaka, ndio basi unaweza uka apply. Na ni ya boys, nimeshakwambia ukitaka kuangalia ni ya boys au ya girls, unaangalia hapa kwenye gender. Na ni ya government, ndio ni ya government. Kwa hivyo basi moja kwa moja utajua ufaulu wa hii shule. Hichi PDF hichi ni 200 tu. Ukitaka moja kwa moja, ukitaka kwenda ukinunua ni shilingi 200 kukipata hichi hapa. Kwa kila mikoa vipo vyote vya kila mkoa. Kwa hivyo ukija labda unataka mkoa gani? Nataka mkoa labda wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya utakuta shule zote za Mbeya hizi hapa. Zipo ngapi? Tutajua hapa chini zipo 41. Kwa hivyo 41 kati ya 41 ni hii, na shule ya kwanza utaiona shule ya kwanza mpaka ya 41. Kwa hivyo utajua ni ya mixture, utajua ni ya private au ni ya government, na pia utajua kama ni ya combination, utajua kama utaisearch huku na kuangalia masomo inayotoa. Lakini njia nyingine rahisi ni kwamba ukisha download hizi PDF za matokeo hizi ambazo zitakujulisha shule ni ya ngapi kitaifa, ya ngapi kimkoa, ipo mkoa gani, gender yake, wanapokea watu aina gani, mixture au girls tu, au ni ya private au ni ya government. Ukishajua hivi vitu, ukitaka kujua combination, unaweza ukaangalia hii namba ya shule pia, ni njia nyingine nzuri. Ukaenda kwenye site ya NECTA, ukaisearch, uka control F, ukabonyeza control F kwenye kompyuta au kwenye simu tu, ukatafuta alama ya kusearch kama hii hapa, ukasearch, ukasema kwamba naitafuta hii namba ya shule hii, sawa, naikopi, naitafuta hii namba ya shule kwenye site ya NECTA hapo. Ukisha isearch hii namba ya shule kwenye site ya NECTA, unaingia kwenye ile linki, alafu unaangalia masomo ambao wanafunzi walifanya. Utaangalia jina la mwanafunzi yoyote, alafu utaangalia masomo ambao waliyafanya kule kwenye site ya NECTA. Hiyo ni njia nyingine pia ya kujua combination ambazo zinapatikana kwenye hiyo shule. Lakini hizi PDF moja kwa moja ndio sababu ya kutengeneza hii video. Zipo PDF za matokeo ya advanced kila mkoa. Haya ni matokeo ya mwaka 2022 latest kabisa 2022, matokeo ya mwaka 2022 yakikuonyesha data zote kuanzia shule ya kwanza mpaka ya mwisho. Na pia kuna haya hizi PDF za combination zitakuonyesha masomo yote yanayotolewa kwenye hiyo shule, nafasi kitaifa na mkoa iliyopo hiyo shule na jina la shule. Kwa hivyo ukishajua masomo yanayotolewa, ili kujua combination zinazopatikana, utaweza kuisearch namba kwenye site ya NECTA au kutafuta hii shule kwenye site ya NECTA na kuangalia majina ya wanafunzi na masomo ambayo alikuwa anayafanya kule. Utaangalia labda alipata physics, kama alifanya physics, chemistry na mathematics, utaona physics, chemistry na mathematics ipo, utaziona kwenye listi za matokeo pale. Kwa hivyo na masomo ambayo yanatolewa haya yanaweza kukusaidia kujua combination kutokana na wewe, kama unataka labda HGK utaona kabisa ipo HGK, unaweza ipo available kwenye shule ambayo unaitaka, ukishajua tu masomo ambayo yanapatikana kwenye hiyo shule. Kwa hivyo hii ni video ndefu kidogo nikijaribu kukuelezea kuwa ni njia rahisi sana hii ya kujua, ya kuchagua shule kama utakuwa na hizi PDF zote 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 za kila mkoa. Na kikubwa utachagua we mkoa wako ambao unataka. Labda nataka kwenda kusoma Njombe. Njombe kuna shule gani nzuri? Utakuta PDF ya mkoa wa Njombe, shule zote kuanzia ya kwanza mpaka ya 19. Kwa hivyo unataka labda kwenda kusoma, unataka maybe labda kwenda kusoma Kilimanjaro, utaona shule zote za Kilimanjaro, PDF ipo. PDF ipo, itakuonyesha mkoa wa Kilimanjaro shule zote ya kwanza hadi ya 51, na utajua kwamba ni ya ngapi kitaifa ilikuwa, ya ngapi kimkoa, ni mixture, ni private, utajua.
Kwa hivyo ya government, kama unataka kuchagua ipi ni kali Moshi, utaona kabisa shule ipi ambayo inaongoza, na usikimbilie tu kuchagua kabla hujajua ni ya girls au ni ya boys. So kikubwa ni kwamba haya matokeo yote hapo hapo hizi PDF zote zipo hapo chini tayari kwa wewe mwenyewe kwenda moja kwa moja na kama utazichukua ni shilingi 200 tu kama utataka. Zote zipo Dodoma, ipo Dodoma, utaangalia ni shule ya kwanza mpaka ya 27 utaziona zote na utajua ni ya girls, ni ya boys, ya ngapi kitaifa, ya ngapi kimkoa. Combination inazotoa kama kawaida, utaenda kwenye PDF nyingine ya linki za combination, utaisearch hiyo shule, au moja kwa moja ukishaipenda tu shule yako kama ni Msalato, utaenda moja kwa moja kwenye site ya NECTA, utasearch namba ya shule na utaangalia masomo ambao wameyafanya. Yaani moja kwa moja kama ukiona jina la mwanafunzi, ukiingia tu ndani ya shule ya Msalato utaangalia jina la mwanafunzi yoyote, utaangalia masomo aliyofanya. Kama ni physics, chemistry na mathematics utaona, kama ni physics, bio, kama ni PCB, PCM utaona. Maybe tusearch hapa Msalato. Msalato hapo haipo kwenye hii listi. Msalato haipo hapo. Kwa hivyo utaangalia tu ambayo zote zipo kama tatu hizi za combination. Kwa hivyo utasema Msalato, aha, hii ni 2, hii ni 1, hii ni 3, tunaenda kwenye 3. Msalato hapo utaipata. Kwa hivyo Msalato ina history, ina geography, ina English, ina physics, ina chemistry, ina biology, ina basic applied mathematics na advanced mathematics. Kwa hivyo wewe sasa utaangalia PCB, PCM, kombi zina balance zipo hapa. Kwa hivyo utaangalia kutokana na combination, na pia sio tu ukishajua kwamba PCB inaweza ikatolewa hapo ujue kabisa kweli ipo, unaweza ukaenda kwenye site ya NECTA ukaangalia Msalato, ukaangalia majina ya wanafunzi na masomo ambao waliyafanya, moja kwa moja utajua kwamba kweli combination yako ipo au haipo. Kwa hivyo hizi PDF zote zipo chini ya video hapo, nitajaza linki zote hapa chini ya video na utaweza kuzidownload kwa njia rahisi sana. Kwa njia rahisi unaweza ukazichukua kwa M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money au Halo Pesa kwa shilingi 200 tu utapata hizi PDF. Kwa hivyo utachagua mkoa wako ambao unataka, kama ni Morogoro, Dodoma, Arusha, Kilimanjaro, wewe tu, zote zipo. Zote zipo, Arusha, Dar es Salaam, Dodoma. Haya ni matokeo ya mwaka 2022. Usije ukafikiria ni ya zamani. Hii ni 2022 matokeo yote hapo hapo. Kwa hivyo ni haya hapa moja kwa moja. Ni data zote zipo, of course. Zimekuwa cleaned na data science experts. Kwa hivyo utaangalia tu shule zote wewe shule yoyote wewe utakayoitaka utaziona hapa. Kwa hivyo kila mkoa utaona nafasi kitaifa, nafasi kitaifa, nafasi kimkoa, gender na ni shule kama ni ya private au ya government kwa kila mkoa. Kwa hivyo hapa kutakuwa na Dar, kuna Dodoma, kuna Geita, kuna Iringa. Kwa hivyo ni wewe tu utachagua ni mkoa gani, uta download PDF, then utakuwa unasumbuka tena kujua shule gani ni ya private au ni ya government, au nitachagua shule gani ambayo ni nzuri ya advance na itakuwa ina kweli na combination ninazotaka. Kikubwa tu ukishakuwa na hizi data, nadhani ukishakuwa tu na hizi data hizi, cha muhimu ni wewe sasa kujua combination zinazotolewa kwenye hii shule. Ukishajua tu shule unayoipenda ni hii, tayari nishajua ni ya girls na ninaipenda. Kwa hivyo naenda directly kwenye site ya NECTA au download PDF ya combination, Angalia tu combination ambazo shule wanafunzi, majina ya wanafunzi, masomo walioyafanya, utajua combination zinazotolewa. Au download PDF ya combination, utajua masomo yanayopatikana kwenye hii shule. Kwa hivyo hizi PDF za combination zipo tatu na ni ngumu kujua ipi na shule yako. Kwa hivyo zipo tatu, zipo kama ifuatavyo. Ipo hii ambayo nimeita batch 1, batch 2 na batch 3. Sio kwamba ni kweli kuna batch, hapana, nimeziita tu kwa majina. Kwa hivyo utasema kwamba kama unataka ya batch 1 utaangalia kama shule yako ipo, kama haipo utadownload ya batch 2, kama haipo utadownload ya batch 3. Kikubwa uwe nazo zote tatu hizi. Ukishakuwa nazo zote tatu ndio utajua, ndio utakuwa rahisi, utakuwa unakuwa una search shule ambayo unaitaka na kujua masomo ambayo yanatolewa kwenye hiyo shule. So asanteni, usisahau kusubscribe na usisahau kudownload hizi PDF, zipo hapo chini ya video za mikoa yote, shule zote za advance. Ukishakuwa nazo hizi, tatizo tena la kutafuta shule linakuwa limeisha, na utakuwa unachagua shule yako ukiwa offline na ukiwa hutumii bando tena, utakuwa unatumia uko tu offline bure, unaangalia PDF yako inakupa majibu ya shule ambayo unaipenda. Kwa hivyo asanteni na karibuni, msisahau kusubscribe na msisahau kudownload hizi PDF hapo chini ya video. Zipo hapo chini ya video linki za hizi PDF za mikoa yote. Asanteni na karibuni.